Tukumbuke vile vile hizi siku zikipita, tukumbuke vile vile, tukumbuke vile vile tulivyokazana, tukumbuke vile vile tulivyopambana, tukumbuke vile vile tulivyong'ang'ana, tukumbuke vile vile, tukumbuke vile kuna Mesaya.
We are here basically because of your new track, Lesotho.
Lesotho manze, apparently ni Lesotho.
Lesotho.
Lakini sisi wa Kenya Lesotho.
Lesotho.
But the OGs call it Lesotho, man.
Hey, Lesotho.
Lesotho. Like the D inakuwa silent, H inakuwa silent.
Anyway, mjaluo mimi, Lesotho.
Lesotho.
Yeah.
Yes sir.
Anyway, guys, super jam, production wise, lyrical wise, everything on point.
Shukran bro.
How did you guys first of all meet together? First of all, nani, Raygee, tuanze na wewe man.
Yeah.
Nikiwatch video, dream yako ilikuwa ni kuwatch Nviiri, kumeet Nviiri na kufanya ngoma na yeye.
Exactly.
Finally imetimia. How do you feel about this, man?
Man, I'm so excited. I have like more friends than before, man. Sasa niko na hata mademu wamekam through manze.
Yeah, of course.
IG nayo ina flow, bro. Yeah. What's up ndio hiyo manze. Thanks to this man, man. That's what I can say, man. And Sol Generation, big up, guys.
Mr. Pombe Sigara, what is it that you saw in this guy and you decided, yo, bro, tuingie studio tufanye ngoma?
I saw myself. And nakumbuka back then unaambiwa tu unaweza imba, kuna skill, you have it all, but then there's no one that was willing to lend that helping hand. So ikabaki tunapambana. I had to do almost everything, nikalearn other skills, kuget cash na kufanya my own production. Then nikafika level niko sahi. And I'm very passionate about people who are passionate. Yeah, so I figured I don't think I can just ignore such a thing. Yeah, other than him pia niko tu na watu wengine and I talk to them on the side, just trying to see how I can assist them according to my capacity.
Let's talk about Lesotho. What's the main theme, the main message you guys are trying to pass through this new jam?
We are trying to show people like what we've been through. Because check your mostly people who are successful, wajatoka hapo kwenye walitoka. They started low, no. So we're trying to tell people to remember where they were. At least mimi nikimake it nisaidie wasi wengine wawili, wa make it watasaidia wengine wanne. Though the more tunamake chini na grow, the more life inachangia wase. Na check juu niko na majamaa very talented by the way. But sasa wamekosa hata kunichekelea nimengoa najua.
Sicheki na naangalia Adam. Wewe unaongea kuhusu kuingoa.
Nalicheka. So unacheki, the more you help, the more you give to the community, the more it gives back to you. Unaona? So ukifanikiwa, usiende kujichocha uko na madoti na magari. Hiyo do hata kama utachukua 10%, gawia wase wenye hawana. Unacheki?
Yeah, man.
And life will be a better place.
My vision ya Lesotho ili come through hii time ya Corona. It's a very new song. I have more than 20 songs kwa archive, lakini this was a recent one based on the situation. Na nakumbuka my bro reached out akiniuliza financial assistance. Na sasa pia mimi niko chini, unakumbuka pia nikikwambia level niko, usitangaze tafadhali, chore. Chore.
Unajua mimi ni bazoo, siwezi roroa.
Yeah. So kwa hiyo situation, this song ilikuwa based on that. Nikisema tu honestly, hii cash nikiget, siwezi kuacha na siwezi acha watu wangu. But other than that, since bado hatuwezi kaa hapa tunaboeka. Sherehe bado tutapiga. Sherehe lazima. Hii ina kesi baadaye same WhatsApp group. Nobody can stop rumba. Yeah.
Pombe lazima.
Sijasema pombe. Wewe.
Anyway, we pia si ati uliwake tu up siku moja ukajipata wewe ni star.
Manze.
Going through your journey from being a photographer to sahi this household name, not just in Kenya, but in Africa, maze.
Wallahi.
How has it been for you, man?
The journey has been crazy, but it's been inspiring. The one thing ilini drive all through ilikuwa tu passion, and I'll stick to that word. Me once nimeona passion na umejituma venye alijituma, I flow with that, because it's such hard times, it's so easy to give up, and people actually do that. Well, then they end up blaming the universe. But when you're passionate and you can push through it, end goal, eyes on the prize, manze, utafika pale mwenye unataka kukua. Yeah, so my passion kept me there. I have a very strong family yenye wananishikilia pia. I have a support system kwa friends venye pia kuna mabeshte, mimi pia niko na Friends wenye wananipush tu musically, even in the production way walikuwa wananisukuma hapo hapo. I was taken in kwa production company yenye ilikuwa inafanya audio na visuals, na mimi naye nikatoka nayo mbio.
How did you end up at Soul Generation?
Soldier nilikuwa nafanya production. Si Soldier, nilikuwa nafanya Sauti Sol production.
Okay.
Yeah, visual production. Then in between, kama msanii unajua huwezi zubazuba watu wakiimba. Yeah, una contribute. If at all they are having a jam session, you sing along. If they are writing, you give them a line or two. Then nikakuwa involved in most of their writing sessions as Sauti Sol. We ended up writing a couple of jams. Zingine zimetoka, zingine hazijatoka. From there Soul Generation ikaformiwa. Though all through this process nilikuwa tunaambiwa by the way tunapanga tu venye tutasaidia wasee, venye nini. I already bought into that vision way back. I think 2-3 years back, hata before Soul Gen iformiwe. Sasa the moment ilifika hivi, ai, ni hata mimi nilikuwa hata kujisign.
Inspires your writing?
Sitaki kusema tu life the way it is. Manze sitaki hiyo. My way of writing honestly is my personality. Ukiangalia hata lyrics na nini, it's just who I am. Na hivyo ndio bado ndaongea. Yeah, so I'd want to say I inspire most of my writing according to how I interpret my world. Kuna vitu ndaona sai I'll interpret it very differently from how I will. Hence, hata instead ya kuimba Lesotho in terms of woye woye na kulia, I approached it in this manner. Yeah.
Mr. Raygee, the OG himself, the Don.
The OG, man. Yeah, bro.
Hey, hiyo cheo ya OG mnatafuta sasa.
You tell
Hey, Raygee.
Lazima apigwe replacement, man.
Ngoma imetoka YouTube one day umeshachukua OG.
OG is not like
Shakuwa star.
Kwanza leo akaniambia venye ametoka gym. Competition.
hiyo ni gym mwitu manze. Sasa unataka kunichomea brother.
Haina shida. Tukitoka hapa tu snap tu OG mwenyewe pia tumwambie tuko na
Yeah, upcoming.
new signing.
Man, so where do you go to from here? Lesotho is out, and definitely you're dope. Vocally, mazuko sawa, bro.
Manze, I'm looking forward of najua lazima sijui kuandika ngoma sitawadanganya, but I'm looking Nviiri can be a very good mentor. Cause mimi ngoma I can sing, I can write songs, but me fanya freestyles mostly.
Okay.
But I want to know how to write a song that's gonna inspire people, that's gonna bring people together. Naona. And Nviiri is a very good teacher at that. So yeah.
Ah, nashukuru. School fees ndaongeza bei.
You got that trophy, man.
Sasa school fees, I'm having that same vision kwake.
Yeah.
I remember I told him by the time we're done with Lesotho, he should be getting another track ready.
Yeah.
Because hii momentum isipote hivyo. Hiyo potential isipote hivyo.
Najua Kenya nao ukitulia ni hivyo, utakusahau pia.
Ni hivyo manze.
Yeah, so najua wazee nao ni wale wale tu manze.
Back to you, bro. So Nviiri, 2020 Sauti Sol wametupea album, and then your friend Mr. Timing himself akatupea EP.
Mr. Time yako hapa hivi.
Quarantunes. Unatupea nini apart from Lesotho?
Hapa from Lesotho. Hey, nikianza kutoa mtakimbia.
Album.
The thing is, we already had programs after EP ya Suda. I was to drop another EP, but then sasa nikaingia kwa hii single. It was an emergency. Other than that, sasa now I'll go back to my factory settings zenye nilikuwa nimepanga. I have an EP, I have an album which is actually ready.
Nice.
And I have singles, niko pia na collabos. Kuna venye I'm structuring, but sasa isn't surprise, just know kuna EP, kuna singles hapo katikati. Album probably ndatolea next year. Juu sasa hivi mwenyewe nishaanza ku count down mwaka, mwisho wa mwaka.
Yeah. Umetaja na collab nikakumbuka kuna collab na Tanasha Donna.
Wallahi tena.
Hey. Bro, I respect you, bro.
Ai, sisi ndio OG sasa, najua upo unajua.
Man, Tanasha Donna, bro.
Before she was Tanasha Donna.
And nimekumbuka kuna collab na Tanasha Donna. But ulimeet wapi hiyo time?
Alikuwa anafanya production yake. Nakwambia hii maana kama imenipea links kwa actually through production ya visuals ndio nimeingia industry.
Okay.
I started working with a lot of entertainers, musicians, journalists. Nikapata tu hiyo. Seven, by the time I was doing my own production, nilikuwa somehow nimeshatengeneza hiyo barabara ya inaje, si nifanye favor nisukumie ngoma kwa hii station.
Yeah.
Yeah.
Okay. So currently at Soul Generation, you're obviously working very closely with Sauti Sol. What is that one thing you've learned from these guys that you know keeps you going? And then I would also like you to tell me what you've learned from him that keeps you
Manze, you have to
I've learned a lot, bro.
going.
From Sauti Sol manze, You always have to be a trendsetter. Hey, these guys wanafikiria way ahead. Kuna projects wanapanga, hata by the time tulikuwa tunafanya hii live concert, ili ni surprise, but again pia iko ni surprise because it's them. Ever since back then tukiwa studio, they would have an event, these guys wanafanya rehearsals every single day of the week hadi siku ya hiyo event. They can even rehearse for a whole 2 months back to back. So ukiona that sort of input alafu level wamefika, mi ni nani nikae hapa nijifanye ndamka kesho tunaende show? It doesn't work that way. So wamekuwa very good mentors na ni Mwakenya mzuri. Unaangalia yenyewe kuna vitu haziwork hapa. Yeah.
Well, kwangu this guy is a psych manze, kila kitu hufanya na psych nacheki. And that's the kind of msanii nataka animente. Naona cause unajua ukienda huwezi enda pahali umeanza kuimba. Unajua by the way mimi nilikuwa naimba kama nimefunga macho.
Oh.
By the way.
He's the one who told me ukitaka wase wajue your pain, you're supposed to look them in the eye. Unaona? So kwanzia mimi hata sasa nikiimba I don't close my eyes. I like to see your reaction. Unaona? So he's a very good mentor. Ni jamaa wa 5 by the way, ukimjua vizuri ni jamaa wa psych man. Hawezi boeka ukiwa karibu na yeye. Alafu akishikana na Nairobi.
Nairobi is my pet dog.
Akishikana na Nairobi.
Boom. Hawezi wachika manze.
Big up Nairobi manze, nakupenda nakuletea mifupa after hapa.
But unambaia kuku manze, unamletea mfupa. Kule ni Bonetic.
Raygee amesema nakuletea kuku.
Have you got a chance to meet with Sauti Sol one on one? Labda BN, Savara, any one of them?
Actually BN. This guy ukimjua closely ni mstrict, sitakudanganya. But ni jamaa, sasa ndakwambiaje? Ni jamaa who goes straight to the point. Yeye apigi machoche, yeye anakuambianga live live. If you are wrong, you are wrong. Na yeye akubembelezi. Naona? So what I've learned about Sauti Sol, about BN himself by the way, ni jamaa akicheki talent, si jamaa wa kuback down. But yeye hukaa chini kwanza anafikiria. Nyinyi kwanza mnazurura mafanya mtafanya, then at last yeye ndiye anakuja anakupick up. Bien amenipatia advice na akaniambia nisirush kwa hizi mambo za fame na whatever. First of all kwanza nijifikirie mimi mwenyewe, unaona? I first know how to write songs, how to control my vocals, and amenipatia studio, like studio ameniambia I can go there anytime I want.
Yeah.
So yeah, big up to you BN man. Salute you bro.
Final word to your fans. Just talk to your fans, man.
Manze, I want to say thank you for your support. Kila kitu manze, wenye umenimotivate, wenye umeniokolea manze, mimi na wa big up. I wouldn't be where I am today if it wasn't for you. And mwenye recording wa kwanza, I don't remember the name, I'm sorry about that, but walai kasi wewe sijui ningekuwa wapi. I appreciate that from the bottom of my heart. Wherever you are, Mom, I just want you to know that I love you so much.
Inspire pia hapo.
And you are my inspiration. You and Alice, man, you're my life. I'm doing whatever I'm doing here today to make sure you got a better life. So, man, that's what's up, man.
That's what's up.
They my family, man.
That's what's up, man.
I got to represent my family, bro.
That's what's up. That's what's up.
I got to give them some juice, you know?
Okay.
You gotta do that, bruh.
Yeah, man. See, we Gucci, bro.
You know, Wagwan Popcorn. Honestly, in such tough times, I'd really want people to reach out and help other people, honestly. A lot has been said na tumeshinda tukisema things over and over, mama inspiration, but let's see people making actions hapa nje. Tumeshatoa Lesotho, go online, support kazi, and just go follow this guy, YouTube, Instagram, all his platforms. Check out what he's doing and show more love. Ukiwa any way you can assist, honestly, don't hold back. Na pia kuna watu mnaweza saidia huko nje. Same WhatsApp group, man. Only us can make ourselves, au sio?
Bless up.